Yeah, hope ni kwamba uko poa na unaendelea vyema na majukumu ya kila siku. Hii ni Ather TV. Kama kawaida sisi tunakusogezea zile zote kali ambazo zinakuwa zimefanya poa, au sio bwana? So kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe hapo, au sio bwana, na itatokea alama ya kengele. Hebu ibonyeze basi ili uwe wa kwanza kupata zile zote kali ambazo zinakuwa zimefanya poa, au sio bwana? So issue ambayo mimi nakuletea ni kuhusiana na mwanadada Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu, au sio bwana? Wote tunafahamu kwamba kutokana na issue yake nzima ile ya mzee mzima Great Kanumba, au sio bwana, mwanadada huyo alipata kuhukumiwa katika kile kifungo cha nje, au sio bwana, kifungo ambacho anakuwa nje anakuwa anajihusisha na masuala mbalimbali ya kijamii kama kufanya usafi, au sio bwana, na masuala mengine mengine kama hayo, au sio bwana. So baada ya mwanadada huyo kumaliza kifungo chake hicho cha nje, au sio bwana, katika zilizopita hapo, mwanadada leo katika ukurasa wake, au sio bwana, katika ukurasa wake ule wa Instagram, au sio bwana, ameweza kuposti posti yake pale na kutoa shukrani zake za dhati, au sio bwana, na kuwashukuru watu wote ambao walikuwa karibu na yeye katika kipindi chote ambacho alikuwa katika kifungo chake, au sio bwana, katika kipindi chote ambacho alikuwa katika wakati mgumu ambao ameupitia yeye, au sio bwana, pamoja na familia yake. Ameweza kuposti na kuandika maneno haya hapa, hebu yasikilize. Kwa dhati kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru kila aliyeshiriki kuniombea katika kipindi kigumu sana kwangu, kwa familia yangu na watu wangu wa karibu, mliougua, mliolia na kusali pamoja na mimi. Ni wengi mno ninaowajua na nisiowajua pia. Sala ni nyingi mno, naamini imebaki hata akiba itakayoendelea kunilinda mimi na vizazi vyangu. Mungu aliyepokea sala zangu ndiye Mungu atakayewalipa, au sio bwana? So akaendelea na kuandika hivi: kilikuwa kipindi chenye maumivu, matusi, dharau, hukumu za wanadamu, maneno ya kulaaniwa, majina yasiyofaa na mambo mengine mengine ya aina hiyo. Lakini nashukuru Mungu, yote haya sikuyapokea kama yaliyokuwa, bali niliyapokea kama shule iliyojaa utukufu wake, au sio bwana? So akaendelea na kuandika tena hivi: namshukuru Mungu kwa kila jaribu langu, na hata pale nilipokufuru au kulalamika kwa namna yoyote ile, kwa yeye kuruhusu majaribu yaje kwangu. Nitaendelea kutubu kila siku nitakayokuwa na pumzi. Pengine bila yote hayo nisingekuwa hapa nilipo au hivi nilivyo. Yote aliyoyaruhusu yamenijenga zaidi ya kunibomoa kama inavyoonekana kwa jinsi ya kibinadamu. Yameniimarisha kiakili, kiroho na zaidi sana kiimani, na yamenifanya kuwa na hekima ya kimungu. Lakini hakuishia hapo, akaendelea tena akaandika hivi: naamini jaribu lolote ni kama mbegu na si tatizo kwa wengi tunavyochukulia. Ukipanda mbegu sehemu kubwa ya shamba lako na mavuno yatakuja kwa ukubwa ulioupanda, na ukipanda mbegu sehemu ndogo ya mavuno huja kwa kiasi kile kile ulichopanda. Lilikuwa ni kubwa, zito, linauma, lilikuwa zaidi ya ninachoweza kuandika au kueleza, lakini naamini lilikuwa mbegu, na kama isemavyo Zaburi ya 126 mstari wa 5, nakiri na kupokea. Lakini pia aliendelea na kuandika hivi: ilikuwa ni kikombe tu ambacho ni lazima ninywe, yalikuwa ni majaribu tu ambayo ni lazima niyapitie, yalikuwa ni mapenzi ya Mungu na yametimizwa. Bado yeye ni baba yangu, Mungu wangu, msaada wangu na ni kimbilio langu, na ataendelea kuwa hivyo siku zote, au sio bwana? Lakini alimalizia na hashtag akaweka mimi ni ushuhuda ulio hai, au sio bwana? Alafu akamalizia na hashtag nyingine akaandika God never ends in a negative, au sio bwana? So hivyo ndo alichoandika Bibi Lulu katika ukurasa wake wa Instagram, au sio bwana? So kama vipi unaweza kutuandikia hapo chini katika comment section, au sio bwana? Unaonaje, au sio bwana? Unampa ushauri gani Bibi Lulu katika maisha yake mapya ambayo anaenda kuyaanza, au sio bwana? Lakini kama tunavyojua hivi juzi kati, au sio bwana, alivalishwa pete ya uchumba na mzee mzima Majizo, au sio bwana? Lakini pia unaweza ukalike, au sio bwana, unaweza ukacomment, ukashare. Lakini pia kama bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama subscribe hapo, au sio bwana, wa kwanza kupata zile update zote kali ambazo hapa Ather TV, au sio bwana? Sisi kazi yetu kubwa ni kukusogezea wewe zile zote kali karibu na wewe. So thank you and have a nice moment. This is Ather TV.